Baadhi ya viongozi wa kidini na maaskofu huko Kajiado Mashariki wamekashifu suala la kusajiliwa upya kwa makanisa humu nchini kufuatia mkasa uliotokea huko Shakahola. Suala hilo wakisema ni hujuma kwa makanisa yanayofuata sheria. Kutoka kaunti 034, huyu hapa Nancy Kering.
Viongozi wa kidini katika eneo la Kajiado Mashariki wameshutumu serikali kwa kuidhinisha usajili upya kwa maeneo ya ibada. Viongozi wa madhehebu tofauti Kajiado Mashariki wamesema kuwa usajili huo utarudisha nyuma masuala ya kidini nchini licha ya katiba kuruhusu uhuru wa kuabudu.
Tumeona hili jambo la mambo na registration ya makanisa kuwa registered tena imekuwa ni jambo ambalo halitasaidia sana. Ndiyo makosa yapo, kuna watu ambao hawaeleweki na huduma, lakini hapa mtu ametumika miaka 30, miaka 20, hata zaidi miaka 50, na makosa haijaitokea, amefanya kazi, ametumikia Mungu vizuri, returns anapeleka vizuri.
Na dini iachiwe mtu wa dini ili wanaweza kutatua shida zao. Lakini Bwana Rais, ukitupatia watu wa siasa hawajuani na mambo ya Mungu, basi tutaingiza nchi katika shimo.
Hoja ya viongozi hawa imejiri huku serikali ikiamrisha usajili upya wa makanisa yote kutokana na pendekezo la jopo kazi ambalo lilibuniwa kudadisi, kutathmini na kupiga msasa utendakazi wa dini na madhehebu mbalimbali. Hii ni kutokana na matukio yaliyoshuhudiwa huko Shakahola.
Ni mbinu gani serikali inaweza ikatumia kung'oa makanisa, aseme hii haifai, ondoa hii ibaki ndio nzuri, ondoa hii ikuwa registered, ndio tuweze kujua vizuri, kwa sababu ndio hatujaelewa. Mr. President, wewe ni president wetu, hivyo tunakuomba tafadhali, ungeliita hata mabishop ndio wanaweza kujua, kama si Bishops Council, si ndio tunaweza kujua ni mbegu gani mbaya imeingia kati yetu.
Viongozi hao wamesema kwamba kama wachungaji wanamuomba Rais William Ruto kuhakikisha kwamba iwapo ni mhubiri mmoja mpotovu, yeye anapaswa kukabiliwa kibinafsi na kuchukuliwa hatua ya kisheria.
It also talk about recruiting, convert or attempt to convert a child from one religion to another without the consent of their parents or a guardian. The question is, some parents don't have any religion. They don't even believe in God. Others are atheists. If a child is able to convert, so you cannot say that a child cannot be converted simply because the parents have not given a consent.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kitengela, Kajiado Mashariki.
Tunakupenda Baba.